An yadha rahataihi ala fakhidhaihi, aweke vitengele vyake vya mikono juu ya mapaja yake. Na hapa tunapata mafundisho ya Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam, hadithi iliyotokamana na Sayyidina Umar radhiyallahu anhu qala bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin idh tala alayna rajulun shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi sha'r la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi. Athalith, adabu ya tatu, lubuthu thiyabi alhalali tayyib, avae nguo iliyokuwa halali na iliyokuwa mzuri. Arabiu, adabu ya nne, tatayibu almujlisu lidhikri birraihati tayyib, aweke manukato katika sehemu ya dhikri yenye harufu nzuri. Wakadha thiyaba badanihi, na vile vile nguo za mwili wake, bimaana aweke manukato. Alkhamis, adabu ya tano, ikhtiyaruhu almawdhi'a almuslima in amkana, achague sehemu ya kiza atakapomwezekania juu ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Asadisu, adabu ya sita, taghmidhu alainain liannahu yasuddu alayhi turqa hawasi al-tahir wa saddaha yakunu sababan li fathi hawasi al-qalbi. Taghmidhu alainain, afumbe macho yake mawili muridi atakapokuwa katika dhikri au atakapokuwa anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakiwa afumbe macho yake mawili. Liannahu yasuddu alayhi, hakika yake huko kufumba macho kutamzuia yeye turka hawasi dhahiri, zile njia au milango ya hisia dhahiri. Wasadaha, na kutamzuia yeye, yakunu sababan lifatihi hawasi alqalbi, inakuwa sababu juu ya kufungua ile hisia au milango ya moyo. Na hapa tunapata mafundisho ya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, alimuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaifa adhkuru ya Rasulullah, vipi nitaweza kumtaja Mwenyezi Mungu ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala, akasema, qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwambia Sayyidina Ali, aghmid ainaika wasma' minni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah thalatha marat. Akamwambia fumba macho yako na nisikilize mimi. Na akatamka tamko hili Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa Sayyidina Ali alikuwa amefumba macho yake. Thumma qala thumma qul anta, kisha sema wewe Sayyidina Ali. Waqala Sayyidina Ali, waqala Nabii sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mughammidan aynayhi rafi'an sawtahu wa Ali yasma'u. Thumma qala Ali sallallahu alaihi, thumma qala Ali radiyallahu anhu thalatha marrat, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mughammidan aynayhi rafi'an sawtahu wan nabiy sallallahu alayhi wasallam yasma'u. Asabiu, adabu ya saba, an yaj'ala khayala shaykhihi baina aynayhi, ajalie picha ya shekhi wake mbele ya macho yake. Athaminu, adabu ya nane, asidqu fi dhikri bi an yastawi anhu sirri wal alaniya, muridi atakapokuwa katika dhikri atakawe mkweli kwa siri yake na kwa dhahiri yake. Bimaana atakapokuwa anamtaja Mwenyezi Mungu kwa siri, basi ionekane ile dhahiri yake, na atakapokuwa dhahiri pia ionekane ile dhahiri yake. Atasi, adabu ya tisa, al-ikhlas, awe na ikhlasi na jambo analolifanya. Maana yake awe ana yakini nayo kwamba atalipwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhikri anayofanya. Al-ashru, adabu ya 10, an yakhtara min siyaghi dhikri lafdhatan la ilaha illa Allah fa inna laha amra 'inda al-qaumi la yujadu fi ghayriha min al-adhkari fayudhkaru biha jahra Biquwwati tamma bihaithu la yabqa fihi muttasi'un. An yakhtara min siyaghi dhikri, achague kutokana ile sigha ya dhikri au tamko hili ya dhikri lenye lafdhi ya la ilaha illa Allah, kama shekhi zetu walivyotuelekea la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah,
la
la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
Fa inna laha amra, hakika tamko hili lina jambo inda alqaumi, mbele ya watu, la yujadu fi ghairiha, wala kisipatikane kitu chengine isipokuwa tamko hili. Fayudhkaru biha, na akataja tamko hilo biquwwati tamma, kwa nguvu zilizotimia, bihaithu la yabqa fihi muttasi, kwa namna ambayo hakitosalia ndani yake nafasi ya kitu chengine. Alhadi ashara, adabu ya 11, ihdari maana dhikri biqalbihi, au hudhurishe moyo wake ile maana ya dhikri. Athani ashara, adabu ya 12, na fi kulli mawjudi min alqalbi siwa Allahi ta'ala bila ilaha illa Allah liyakuna ta'thira illa Allah biqalbi wa yasri ila al-a'dha'i kama qalu yanbaghi lirrajuli idha qala Allah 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 yahtazu min fawqi ra'sihi ila asfali qadamayhi. Na fi kulli mawjudi min alqalbi, na kukataa kile chenye kupatikana katika ndani ya moyo sio Allah ta'ala isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, bila ilaha illa Allah, katamka la ilaha illa Allah, liyakuna ta'thira illa Allah biqalbi, ili patikane ile athari illa Allah katika ndani ya moyo. Wayasiri ila al-a'dha'i, na iende tamko hili katika viungo, kama qalu, kama kulivyonenwa, yambaghi lirajuli, inahitajia kwa mtu idha qala Allahu Allah
Allahu Allah, Allahu Allah,
Allahu
Allah.
Yahtazu min fawqi ra'sihi ila asfali qadamaihi, atingishike au achezeshe juu ya kichwa chake mpaka chini ya unyayo wake juu ya tamko hili la Allah subhanahu wa ta'ala. Alkamalu lillahi wal ismatu lil anbiya'i wa naqsu lana wa ila huna. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.